Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Watukufu wasikilizaji na wanafunzi wangu mnaofuatilia darasa letu hili adhim la jifunze lugha ya Kiarabu, leo kwa mara nyingine tena Mwenyezi Mungu tunamshukuru kwa kuwa ametukutanisha katika kipindi chetu hiki. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na atujalie kwa haya machache tunayopeana yakae katika mzani wa maarifa, kisha tuyafanyie kazi kwa vitendo katika maisha yetu ya kila siku. Somo letu ambalo lilipita, kama utakumbuka mwanafunzi, nilikuachia zoezi. Kama utakumbuka, nilikuachia zoezi ambalo lilikuwa linakutaka katika vitenzi vitatu vile uvinyambue, kwa maana uviwekee kiwakilishi ambacho kiliambatana na neno letu ana na kiwakilishi ambacho kiliambatana na neno letu anta. Tukasema akhadha ulitakiwa uibadilishe kwa tu iwe akhadhtu, kwa maana nimechukua. Lakini pia neno jingine lilikuwa ukilibadilisha hapo linaingia kwenye na akhadhta, kwa maana umechukua. Lakini kingine kitenzi ambacho tuliachiana ilikuwa ni amina. Kwa hiyo ukipeleka kwenye na tu itakuwa amintu, kwa maana nimeamini. Lakini pia utapeleka kwenye na aminta. Kitenzi kingine kilikuwa ni saala, kwa maana ya ameuliza. Saaltu, nimeuliza. Saalta, umeuliza. Kwa hiyo ulitakiwa uandike katika muundo huu akhadha, akhadha, itakiwa uandike akhadhtu, akhadhtu, alafu akhadhta. Lakini pia ilikuwa ni amina, ulitakiwa uandike amintu, amintu na aminta, aminta. Lakini kulikuwa na kitenzi saala, saala ulitakiwa useme saaltu, utakiwa useme saalta. Hivi ndivyo ambavyo ulivyotakiwa kusema katika lile zoezi ambalo tulipeana kipindi kilichopita. Sasa leo tuelezane uandishi kidogo, kwa sababu tumesoma hamza katika kiwakilishi ana, tukasoma hamza katika kiwakilishi anta. Ni vizuri tuone hii hamza namna tunavyoiandika, ambayo hamza inafanana na alifu. Hamza inafanana na alifu. Kwa hiyo ili tufike kwenye na hamza, tuanze kuandika alifu. Kwa hiyo acha leo tuanze na uandishi kidogo, ili wakati tunasafiri safari yetu hii tuwe tunakwenda kidogo kidogo, tuwe tunakwenda kidogo kidogo. Kuna herufi inaitwa alifu. Alifu ni mstari. Alifu ni mstari mmoja tu, inaitwa alifu. Kwa hiyo namna ya uandishi, tunaanza kulia. Tunapoandika tunaanza kulia alifu. Kwa hiyo hapa utaandika tena alif, hapa utaandika tena alif, hapa utaandika tena alif. Kwa hiyo hizi zote hizi tunasema alif, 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 alif. Kwa hiyo ili uipate hamza kwenye na alif, Tutaweka hapa juu hamza a, hiyo ni hamza. Tutaweka hapa hamza, tutaweka hapa hamza, tutaweka hapa hamza. Hii inaitwa hamza. Kwa hiyo alifu ni huu mstari ambao unanyoka. Tunapoandika tunaanzia juu kuleta chini. Kama nilivyoonyesha, tunaanza juu kuleta chini. Kwa hiyo hapa utaandika a, unaanza juu kuleta chini. Kwa hiyo hii hapa ni alif, unaanza juu kuleta chini. Hii hapa ni alif, unaanza juu kuleta chini. Hii hapa ni alif, unaanza juu kuleta chini. Halikadhalika hapa hii ni alif, unaanza juu kuleta chini. Hii tunaisoma alif, tunaanza juu kuleta chini. Hii tunasoma alif, tunaanza juu kuleta chini. Na hii tunasoma alif, tunaanza juu kuleta chini. Hii ni alif, tunaanza juu tunaleta chini. Alif tunaanza juu tunaleta chini. Alif tunaanza juu tunaleta chini. Alif tunaanza juu tunaleta chini. Kwa hiyo hizi ni alifu. Sasa ukija ukiweka hii, hii ni hamza. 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 Ukiweka hii ni hamza. Ukiweka hii ni hamza. Ukiweka hii ni hamza. Ukiweka hii ni hamza. Kwa hiyo namna tunavyoisoma sasa, baada ya kuweka hamza, tunavyoisoma tunasema alif, tunaanza na hii, tunasema alif hamza, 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 alif hamza. Kwa hiyo tunataja alif, tukimaliza tunakuja kuitaja ya juu yake ambayo ni hamza. Kwa hiyo hii inaitwa alifu hamza. Hii inaitwa alifu hamza. Taib. Tuzipe majina hizi alif hamza ili zikae vizuri kwenye na vichwa vyetu. Namna ya kuzipa majina, hii hamza hii tuseme huyu tunamuita arnabun. Alif arnabun. Arnabun. Kwa hiyo alif arnabun, acha tufute huyu ili tumwangalie huyu kiumbe anaitwa arnabun. Kwa hiyo kiumbe arnabun, nafikiri kwa wale wanaochora vizuri watamchora katika sura hii. Watamchora katika sura hii. Watamchora katika sura hii. Kwa hiyo huyu anaitwa alif arnabun. Alif arnabun. Kwa hiyo arnabun ni sungura. Arnabun ni sungura. Alif arnabun. Kwa hiyo arnabun ni hamza. Alif hamza. Arnabun sungura. Arnabun sungura. Au unaweza tukafuta hapa ukamchora huyu kiumbe anayetisha, ambaye anaitwa asadun. Asadun simba. Asadun simba. Asadun simba. Kwa hiyo tuna alif hamza arnabun, alif hamza asadun, alif hamza arnabun, alif hamza asadun. Kwa hiyo asadun ni simba, arnabun ni sungura. Asadun ni simba, arnabun ni sungura. Tayib. Je, una neno lolote ambalo litakuwa linaanza na hamza? Neno ambalo linaloanza na hamza ulilo nalo?
Tayib, neno gani unalo ambalo limeanza na hamza? Kwa mfano ukija kwenye na kitenzi utapata neno akala, hilo limeanza na hamza. Akala. Ukija kwenye na kitenzi tuna akhadha, hilo limeanza na hamza. Ukija kwenye na kitenzi tuna amina, amina limeanza na hamza. Kwa hiyo kila kitenzi au neno ambalo mwanzo litakuwa na hamza tunaandika katika muundo huo. Tunaanza na hamza, lakini namna ya uandishi tunaanza na alifu kisha inafuata hamza, alifu kisha inafuata hamza. Taib, tufute hamza, tufute hamza, tufute asadun, tufute arnabun, kisha nikupe zoezi langu ulifanye kidogo. Tumesema alifu hamza. Tumesema alifu hamza huwa inaandikwaje? Alifu hamza tunaiandikaje? Unaweza kukumbuka? Tayib, tumesema tunaanza na alifu Alafu baada ya alifu nini kinachoendelea? Tumesema unaandika juu yake hapa hamza. Naandika juu yake hamza. Hapo unakuwa umeandika alif hamza. Hapo itakuwa umeandika alif hamza. Taib. Kwa sababu leo somo letu ni somo la kuandika alif hamza, basi nikuombe uandike alif hamza. Nikuombe uandike alifu hamza, alif hamza, alif hamza. Taibu, hapa andika alifu hamza, hapa andika alifu hamza, hapa andika alifu hamza, hapa, hapa, hapa andika alifu hamza, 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 alifu hamza. Taib. Tayari umeshaandika? Taib. Ikiwa umeandika alifu hamza, sasa tuende hatua ya pili baada ya kuandika alifu hamza. Hatua ya pili kwa mujibu wa somo letu ambalo tumetoka nalo huko nyuma, nikukumbushe tulitoka kwenye na ana na tumetoka kwenye na anta. Tumetoka kwenye na ana na tumetoka kwenye na anta. Tukisoma ana na tukisoma anta tunapata zote zimeanza na alifu hamza. Tulipoziona tumeziona zimeanza na alifu hamza, zote zimeanza na alifu hamza. Lakini zote hizi tuliziona kwamba juu zina kistari. Tuliziona kwamba juu zina kistari. Tuliziona kwamba ana, anta, zile hamza ambazo zipo kwenye na yale maneno ana na anta ni maneno ambayo herufi zake za mwanzo zimeanza na fatha, zimeanza na kijistari. Sasa hichi kijistari katika lugha yetu ya Kiarabu tunakiita fatha. Fathatun, fathatun. Hiki kistari hiki kistari hiki tunakiita fathatun. Fatha kwa lugha ya Kiswahili ambayo pia ni lugha ya Kiarabu tunaita irabu. Irabu kwa Kiswahili tunaita irabu. Irabu kwa Kiarabu inaitwa i'rab.
I'rab. Kwa hiyo i'rab ndiyo irabu. Kwa hiyo irabu kwa mujibu wa Waswahili, irabu ni ile fatha, irabu ni ile kisra, irabu ni ile dhumma, irabu ni ile u, ni ile o. Irabu ni ile e, yani a, i, o, u. Zile Waswahili wanaziita irabu. Waarabu wao wanaziita i'rab. I'rab. Sasa tulipoona yale maneno yetu mawili ana na anta, mwanzo kila moja limeanza na hamza, kila moja limeanza na hamza. Lakini hii hamza hii, kila moja hamza yake ina kistari juu. Sasa kile kistari juu tunakiita fatha. Kile kistari juu tunakiita fatha. Fatha ni nini? Fatha ni alama. Alamatun ni alama fauqa alharf. Ni alama yoyote ambayo inakuwa juu ya herufi. Kistari kile kinachokuwa juu ya herufi tunaita fatha. Mfano ni kama hivyo tumeona a ikawa ana. Kwa hiyo hii a na hii na. Kwa hiyo hapa tunasoma ana. Kwa hiyo tuna a. Kwa nini a? Kwa sababu kuna fatha a. Hii kwa Kiswahili wanasema hii au ikiwa ndogo tunaandika hivi. Kwa hiyo hii ndiyo hii a, ndio hii a, ndio hii a. Kwa hiyo kwa lugha yetu ya Kiarabu tunaita fatha. Kwa hiyo fatha ni kijistari kidogo kinachokaa juu ya herufi, ni kijistari kidogo kinachokaa juu ya herufi kinachosomeka kwa a. Kwa hiyo kila herufi ambayo utaikuta juu yake imekaa hiki kistari ambacho tunakiita fatha, herufi hiyo unatakiwa uisome kwa a. Ikiwa ni hamza utasema a, ikiwa ni b utasema ba, ikiwa ni t utasema ta, ikiwa ni th utasema tha. Kwa hiyo kila herufi ambayo juu yake itakuwa ina hichi kijistari, tunasema hiyo herufi itasomeka kwa a. Kwa nini inasomeka kwa a herufi hiyo? Inasomeka kwa a kwa sababu imewekewa kistari kijidogo juu ya hiyo herufi. Kwa hiyo herufi yoyote itakapokuwa imewekewa kijistari juu, hiyo herufi inaitwa, hiyo herufi inasomeka kwa a. Mfano herufi yetu a, herufi yetu a, herufi yetu a, herufi yetu a. Kwa hiyo hii ni hamza inakuwa a, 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 hii ni hamza inakuwa a. Nikukumbushe somo letu sisi tunaangalia herufi hamza ambazo tumezisoma kwenye na zile taarufi zetu katika vipindi vilivyopita. Tuliona kuna ana ilitumika katika zile taarifi zetu, lakini tuliona kuna anta ilitumika katika zile taarufi zetu. Kwa kuwa zilitumika, tukataka kuzijua sasa hii hamza iliyotumika hii imetumika kwa maana ipi? Kwa hiyo tukaona maana zake. Lakini mbona katika kila moja miongoni mwa hizi mbili kuna kijistari kule juu? Kile kijistari kinaitwaje na kinasomekaje? Ala, kijistari hiki unachokiona juu ya neno ana, kijistari hiki kwenye na hamza kinaitwa fatha. Kinaitwa fatha. Hiki kijistari kinaitwa fatha. Waswahili wanakiitaje?
Irabu. Waswahili wanakiita irabu. Waarabu wanakiitaje? I'rabu. Waarabu wanaita i'rabu. Hiki kijistari ambacho kinakaa juu, hichi kijistari kinachokaa juu kinasomekaje? Kijistari ambacho kinakaa juu ya herufi kinasomeka kwa a. Kwa Kiswahili kinasomeka kwa a. Mfano hii tunasoma a, hii tunasoma a, hii tunasoma a, hii tunasoma a, hii tunasoma a. Hivyo hivyo tukichukua tukaandika kwa mfano herufi inayofuata baada ya alifu, tukaandika kwa mfano herufi ba. Kama kawaida tutaanza kulia kupeleka kushoto. Ba, tukiweka hivyo itasomeka ba kwa sababu inasomeka kwa a. Tukiandika herufi ba tena tukiweka hapo itasomeka kwa ba. Tukiandika tena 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 itasomeka kwa ba. Kwa hiyo herufi yoyote ambayo juu yake imewekwa kistari inasomeka kwa a. Kwa hiyo hii tutaisoma ba, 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 hii tutaisoma ba. Tuchukue herufi nyingine T. Tukichukua T hatusemi tena T kwa sababu tumesema ukiweka hichi kistari inasomeka kwa a. Kwa hiyo tutakuwa ni ta. Na hapa tukiweka hivi tutasoma ta. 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 Na hapa vile vile tukiweka hivi tutasoma ta. Kwa nini tunasema ta, hatusemi te wala hatusemi ti? Ni kwa sababu juu yake kuna kiherufi, kuna kistari kinachoitwa fatha, na tumeona mstari mdogo unaokaa juu ya herufi unasomeka kwa a. Mstari wowote mdogo unaokaa juu ya herufi unasomeka kwa a. Kwa hiyo kwa kuwa mstari mdogo upo hapa juu na tumeshaona kanuni inasema kijistari kidogo kinasomeka kwa a, kwa hiyo te yetu imebadilika kuitwa te, tunaisoma ta. Imebadilika kuitwa te inakuwa ta. Imebadilika kuitwa te inakuwa ta, inakuwa ta, inakuwa ta, inakuwa ta. Juu tumesema tutasema a, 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 a. Hii tutasemaje? Ba, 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 ba. Hii tutasemaje? Ta, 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 ta. Nikupe kijizoezi kijidogo. Nikupe kijizoezi kijidogo ili tuone, je, umefahamu tunachokikusudia kwenye na somo letu la leo? Umefahamu tunachokikusudia kwenye na somo letu la leo? Swali namba 1 linasema, somo letu la leo tumesoma nini? Taib. Vizuri. Somo letu la leo tumesoma hamza. Somo letu la leo tumesoma hamza. Tumesoma hamza. Somo letu la leo tumesoma hamza. Taib. Ni kitu gani kingine tumejifunza katika somo letu la leo? Ndiyo? Vizuri. Kingine ambacho tumejifunza katika somo la leo, tumejifunza fatha. Tumejifunza fatha. Tumejifunza fatha. Taib. Fatha ambayo ni katika sehemu kubwa ya kiusomaji tumejifunza leo. Tumesema fatha ni nini? Unaweza kujibu? Jaribu. Taib, vizuri. Tumesema kwamba fatha ni mstari mdogo unaokaa chini ya nini? Wa astaghfirullah, unaokaa juu ya herufi.
Ni mstari mdogo unaokaa juu ya herufi. Mfano a, mfano a. Tayib. Hii fatha ambayo inakaa juu ya herufi Waswahili wanaitaje? Vizuri. Hii Waswahili wanaita irabu. Hii Waswahili wanaita irabu. Waswahili wanaita irabu. Tayib. Tumesema katika lugha ya Kiarabu hii fatha wanaitaje? Jaribu. Tayib. Vizuri. Hii Waswahili wanaita astaghfirullah, Waarabu wanaita i'rab, wanaita i'rab. Tayib. Nikupe zoezi langu la mwisho ukalifanye nyumbani au ulifanye hapo ulipo. Tumeona fatha inakaa juu ya herufi. Hebu niandikie maneno yasiyopungua 10 kupitia herufi a, kupitia herufi a na kupitia herufi ba, kupitia herufi ba na kupitia herufi ta. Hebu niandikie maneno ya Kiswahili ambayo yanatokana na hizi herufi zetu tatu. Kwa mfano mimi nikupe moja tu mfano. Mfano mimi ninachukua neno ba, nikiliunganisha hapa napata neno ba ba. Tayari jina hilo ba ba. Ba ba. Au nikichukua neno hamza, nikachukua neno langu hamza hapa hili a, kisha nikasema ata, nikaandika hivi nikasema a ata, manake ata pengine labda atakula, ataoga, atapika, ata au ata ule mkate ambao hauna chumvi, ule mkate unaopikiwa watu wa ugonjwa wa kisukari. Au nikachukua neno ba alafu nikachukua na ta, nitapata neno ba, neno bata. Bata tayari huyo ni ndege ambaye tunachinja tunakula, yuko vizuri. Kwa hiyo nikupe hilo zoezi, hebu andika maneno ya Kiarabu, maneno ya Kiswahili, lakini kwa herufi zetu hizi hizi za Kiarabu zinazotafsiri fatha inapokuwa juu ya herufi. Insha Allah tuchukue somo letu la leo tulifanyie kazi, na hatuwezi kufanikiwa ila kufanya hizi practice, mazoezi madogo madogo. Insha Allah Mwenyezi Mungu, kadiri tunavyoanza ndivyo tutakavyokuwa tunaelewa na kuzoea. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kwa hichi kichache. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.